Ninachotaka kusema, ushirikiano huu unashikilia maono ya pamoja yanayounganisha serikali, waendeshaji na washiriki katika kujenga mustakabali bora kwa wote. Ndugu wanahabari, uwekezaji wa ITHUBA wa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 20 katika biashara hii unaonesha imani yao katika uthabiti na uwezo wa soko la Tanzania. Uwekezaji huu utaendelea kwa miaka yote 8 ya mkataba wao, wakianzisha fursa mbalimbali za maendeleo na kukuza ajira endelevu zitakazoimarisha uchumi wetu na kuinua jamii. Niwaombe sana ITHUBA, mkurugenzi, katika miaka hii 8, hasa hasa 4 ya awali, itumieni vyema, jipangeni muitumie vyema sana. Na mazingira rafiki serikali imeweka, imani yangu mtaitumia vyema. Na hii nimesema kwa sababu ya mapenzi ya kampuni yetu ambayo imewekeza. Ndani ya miaka 4 hiyo tutapitia kidogo, tuone je, jambo linaenda vyema, tutawashauri. Tukiona haliendi vyema, sio pamoja na ndugu yetu, tutakuacha, tutafute wengine. Kwa hivyo fursa hii tumieni vyema, tumieni vyema. Ndugu wanahabari, uzinduzi rasmi wa Bahati Nasibu ya Taifa unatarajiwa kufanyika mwaka huu wa 2025 ndani ya miezi michache ijayo. Mradi huu unawakilisha dhamira ya kimkakati ya serikali ya kuwa na bahati nasibu ya taifa ambayo haitotoa tu fursa kwa washiriki bali pia chanzo muhimu cha mapato ya kusaidia maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya serikali tunajivunia sana hatua tulizochukua kufanikisha mradi huu mkubwa wa mabadiliko. Bahati Nasibu ya Taifa ni ishara ya matumaini, fursa na maendeleo. Kila tiketi ya bahati nasibu inayonunuliwa, mbali na nafasi ya kushinda, ni mchango kwa maendeleo ya taifa letu.